Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumhimidi Allah tabaraka taala. Ya ayuha ikhwa, leo tukiwa katika tarehe 14 min shahri Shawwal ama 1445 Hijria, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha Wajibatiha, na tuko katika arkanu sala, na hapa leo tunachoendelea ni katika kuifasiri kama alivyoifasiri Shekhe Surat al-Fatiha. Jana tuliangalia basmala, yani bismillah, na khilafu za wanazuoni kwamba bismillah iko vipi. Haya, katika hakuna khilafu, tukasema katika Surat Namli kwamba ni katikati ya Surat Namli ni sehemu ya aya, lakini kwenye Surat al-Fatiha wamekhtalifiana, baadhi yao wanasema ni aya katika Surat al-Fatiha, wengine wamekataa na kudalia hadithi aliyosema Allah, qasamtu salati baini wa baina al-abdi nisfaini wa lilabdi ma sala. Kwa hiyo akaitaja alhamdulillah, kaanza hapo kwanza bismillah. Kwa hiyo akasema ni dalili kwamba bismillah haipo katika Surat al-Fatiha, kwa sio aya. Wallahu a'lam. Na leo tunakwenda katika kauli yake Sheikh aliposema alhamdulillah, kauluhu alhamdulillah, yani sifa njema anastahiki Allah. Alhamdu ni sifa njema, lillahi kwa ajili ya Allah peke yake, yani anastahiki. Anasema alhamdu thanaun, alhamdu ni sifa. Wal alif wal lam, na hii alif na lam ilikuwa al hapo, al alif na lam hii lil istighraqi jamii al mahamid, kwa sababu ya kuyakusanya, yani kuwakusanya, yani mahamidi yote yote yote, yani yote yaliyokuwa yenye mambo mazuri na sifa zilizokuwa nzuri zote zinaingia kwamba anayestahiki kusifiwa ni Allah peke yake, ndo anayestahiki kila jambo lililokuwa jema, sanaa iliyokuwa nzuri, yote anayestahiki ni Allah peke yake. Sasa alif na lam imekuja kwa sababu istighraqi tu jamii almahamidi, kwa sababu ya kuyakusanya yote yale mambo yaliyokuwa mazuri, mahamidi mazuri, sifa zilizokuwa nzuri zote kuzikusanya kwamba ndio anayestahiki ni Allah peke yake. Wa amma aljamil alladhi la sanaa lahu fihi mithlu aljamali wa nahawuhu fathanau bihi yusamma madhan la hamda. Ama anasema amma aljamil, au kisha kusema jamil alladhi la sanaa lahu fihi mithlu aljamal, ambao wanasema haina la sunaa lahu, hakuna wa kuifanyia hiyo fihi ndani yake mfano wa jamal wa nahau, na mfano huo. Fathanau bihi, basi kusifu sifa hizo, yusamma madahan la hamda, hii inaitwa ni sifa tu, sio hamdi. Ukisema jamil, maana yake hii inakuwa madha, ni sifa tu kusifu, lakini sio hamdi, sio hamdi. Hamdi ni thana ambayo amun, imeenea kila mahamidi, kila mambo aliyokuwa yanasemeka vizuri, anayestahiki ni Allah peke yake. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema hamdu al-ibadi rabbuhum ibada, hii hamdu ya waja kwa Mola wao ni ibada, yani kumhimidi wewe Allah, wewe mja, ni ibada. Wa huwa tauhidu al-uluhiyya, nayo hii ni tauhidi al-uluhiyya. Tauhidi al-uluhiyya maana yake tauhidi, yani kumpwekesha Allah katika ibada, kumpwekesha Allah. Tauhidi al-uluhiyya maana yake ni kumpwekesha Allah. Tauhidi al-uluhiyya maana yake ni ifradullahi liibadatihi, kumpwekesha Allah kwa kumwabudu, ndio hii tauhidi al-uluhiyya. Tauhid uluhiyya maana yake ni afalu ibadi lillahi ta'ala, ni vitendo vya waja kumfanyia Allah tabaraka wa taala, ndio uluhiyya, ndio tauhid uluhiyya. Kwa hiyo hii ni hamdu, ni katika tauhid uluhiyya alladhi huwa tauhidullahi bi af'ali ibadi, ni kumpwekesha tauhid uluhiyya ambayo ni kumpwekesha Allah bi af'ali ibadi, kwa vitendo vya waja. Yani vitendo vyetu sisi waja vinatakiwa vifanye kwa ajili lillahi basi, asiingizwe na mtu mwingine wa aina yoyote, kisiingizwe na kitu kingine kaina chochote. Vitendo tunavyofanya na sisi kumfanyia Allah, basi nataka tumfanyie Allah peke yake, tumpwekeshe yeye peke yake, tusiingize na jambo jingine, tusimuingize na mtu mwingine, tusiingize na kitu chengine ambacho kwa kufanya kwetu huku tunataka labda atusifu au atusikie au atuone. Hii itakuwa inakanusha tauhid uluhiyya.
Inakuwa hili jambo wewe hulifanyi kwa Allah, na Allah jambo hili anakuachia wewe mwenyewe peke yake, kama alivyosema mwenyewe katika hadithi, anasema ana aghna shurakai mina shirk, mimi ni mtu niliyojitosheleza kutokana na kushirikishwa. Faman amila amala li, basi anasema atakayefanya amala kwa ajili yangu mimi, wa ashraka ma'i ghairi, na akamshirikisha pamoja na mimi mwingine sio kwa mimi, taraktuhu ma sharikahu, basi mimi nitamwacha na wewe mshirika wake mwenyewe amlipe, msimlipe. Kwa hiyo hii tauhid uluhiyya alladhi huwa tauhidu llahi ni kumpwekesha Allah bi af'ali ibadi, kwa vitendo vya waja, yani vitendo vya waja wakifanya wao wanamfanyia Allah khalisan, wasimshirikishe na chochote. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa ahlul hamdi, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayestahiki kuhimidiwa, wa thanai na kusifiwa, ala kulli ni'ma, juu ya kila neema ambayo hasalat liibadi, imepatikana kwa waja, wanataka wamhimidi Allah, wamsifu Allah tu na kumshukuru yeye. Sawaan kana li ahadin min alibadi, sawa sawa ikiwa kwa mmoja yote katika waja, sababun fiha, yani sawa sawa ikiwa li ahadin min alibadi, mmoja katika waja, sababa fiha, kasababisha hii neema kupatikana, au lam yakun, au hata kama hakuwepo yote alosababisha, lianna alfadla fi dhalika kulluhu lillahi ta'ala, kwani fadhila za hayo yote ni ya Allah tu mwenyewe subhanahu wa ta'ala, yote ya Allah. Hata kama kuna mja kasababisha ile neema ipatikane kwa waja pale, kasababisha mja au hakusababisha, lakini neema ipatikana kwa waja, basi athanau walhamdu zote zinatakiwa kwa Allah tabaraka taala, kwa sababu hizi fadhila zote ni zake yeye Allah, na yeye Allah ndo alomwezesha yule kufanya vile. Kwa hiyo hatakiwi asifiwe yule wala ahimidiwe yule, ahimidiwe Allah tu na kusifiwa Allah tabaraka taala. Lianna alfadla fi dhalik, kwani fadhila katika jambo hilo kulluhu lillahi, ni vyote ni vya Allah tu, kama qala taala, kama alivyosema mwenyewe Allah taala, wama bikum min ni'matin famin Allah, wama bikum, na chochote mlichokuwa nacho nyinyi, min ni'mati, katika neema, yani neema yoyote inayopatikana kwenu nyinyi, neema yoyote mnaona nyinyi mnaipata, basi famin Allah, basi hiyo inatoka kwa Allah tu. Fama bikum, basi hamna nyinyi, hakuna kwenu nyinyi, min ni'mati, neema yoyote, au fama bikum, basi ile iliyokuwepo kwenu nyinyi, min ni'mati, katika neema yoyote ile, famin Allah, basi hiyo inatoka kwa Allah tu. Yani yoyote inayopatikana kwenu nyinyi, aina ni'mati yuhsalu lakum indakum, neema yote inayopatikana kwenu nyinyi, famin Allah, basi hiyo inatoka kwa Allah tu. Kwa hiyo hata kama kasababisha mtu, hata kasababisha nani, lakini hiyo inatoka kwa Allah tu. Surati An-Nahl ya 53, mtarudi kaangalie kule. Anasema waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi wasiyatihi li Ibn Abbas, katika wasia wake alimuhusia Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alimwambia waalam anna al-umma, jua wewe kwamba umma lau ijtamau, lau wangekusanyika umma wote, ala an yanfa'uka, ili wakupe wewe manufaa yoyote yale, lam yanfa'uka, basi hawatoweza kukupa wewe manufaa, illa bishai'in, isipokuwa kwa kitu ambacho kad katabahu Allahu laka, ameandika kitu hicho Allah kukuandikia wewe upate, hichi ndo watapata. Lakini ukusanyike umma watakakupa manufaa wewe, kama Allah hajaandika, hawana uwezo wa kukupa wewe manufaa isipokuwa kwa kitu ambacho Allah kashakiandika kwako wewe, manufaa ambayo Allah kashaandika kwako wewe uyapate tu, haya ndio utayapata. Kwa hii yote inajulisha kwamba neema yote unayoipata wewe mja, hata kama imepita katika mikono ya mtu, basi hii fa min Allah, inatoka kwa Allah tu, haitoki kwa mtu mwenyewe. Ndio anasema shekhe, fajamiu almahamid, basi hamidi zote, sifa nzuri zote zile, ala alhaqiqa, kwa uhakika ni lillahi, za Allah tu, yeye ndo anayestahiki. Fahuwa subhanahu wahdahu almahmudu, kwani yeye Allah subhanahu peke yake ndio almahmudu, ndio mwenye kuhimidiwa, ala kulli hali, kwa hali zote, hata uwe hali wewe katika shida, tabu. Wa amma alibadi, ama waja, fama kana minhum min jamili ikhtiyarihi, basi fama kana minhum, basi kile kitachokuwa kinatokana na wao, min jamili, katika mambo mazuri, ikhtiyari ambao wamechagua wao wenyewe, kalbirri wal ihsani, kama kufanya wema na kufanya ihsani, Wa fi'li alma'rufi, na kufanya mambo mema. Fa innahum yuhmaduna wa yuthna alaihim fihi, wao wanashukuriwa na kusifiwa kwa jambo hilo tu. Wama kana fihim min jamili la sun'a lahum fihi, na yale ambayo yaliokuwa kwa wao katika uzuri hawana, la sun'a lahum fihi, hakuna ufanyaji katika kwa wao kwa jambo lile. Kal jamali wal husni al khilqa, kama ule uzuri na tabia njema. Fa innahum yumdahuna fihi, hapo hao wanasifiwa tu, hawahimidiwi. Wala yuhmaduna, wala yuhmaduna, hapo hawahimidiwi wao, hawashukuriwi, wanasifiwa tu basi, kwa sababu yale hayana uwezo nao wao, watasifiwa. Hata ana sifa mzuri, lakini hawezi kuhimidiwa. Ana tabia njema, lakini hawezi kuhimidiwa kwa sababu ya tabia njema, kwa sababu yale yeye hawezi kuyafanya yeye, Allah kamfanyia yapate yeye, na Allah kaona kwa huyu mtu inastahili kuwa na hali kama hii, ndio maana akampa. Allah akiona kwa mja katika moyo wake kuna wema, basi Allah anamfanyia wema zaidi, anampa wema zaidi. Lakini kama haoni hivyo, Allah anaondosha. Allah anasema katika Qur'ani, kasema walau alima Allah fi qulubihim khaira, lau Allah angelijua najua katika nyoyo zao kuna khairi, la asma'u, basi angaliwasikilizisha haki yao wakaisikia wakaifahamu. Kama angejua Allah katika nyoyo zao kuna khairi, la asma'ahum, basi angaliwasikilizisha haki wakaifahamu, wakaisikiliza wakaifahamu hawa. Lakini ukiona Allah hakusikilizishi haki wewe, basi katika nyoyo yako ona Allah hakuna khairi tu basi. Lakini anasema walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun, lau angaliwasikilizisha basi wangepuuza, wangaligeuka wakaondoka, na wangekuwa wenye kupuuza kabisa ile haki wanayoambiwa, kwa sababu hakuna khairi katika nyoyo zao. Darsa yetu insha Allah itaishia hapa leo, tutakuja kusoma kesho qauluhu rabbil alamin, tafsiri yake hapo insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.